Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha kubwa ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wetu mwaminifu, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Maandiko nasema kitabu cha Waebrania sura 13 mstari ule wa 8, Yesu Kristo alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo na hata milele. Mtoto wa Mungu, kama tunaelewa kwamba kulala kuamka ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu, ninakualika kwa moyo mnyenyekevu, ungana nami katika siku ya leo ya Jumanne ili tumwambie Mungu asante. Twende kumwambia asante katika siku ya leo. Tunyenyekee mbele zake, tumwambie asante. Usiangalie cheo uko nacho, mamlaka uko nayo, usiangalie elimu uko nayo, usiangalie mambo uko nayo, lakini uangalie ukubwa wa Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni mtoto wa Mungu, tuungane, tunyenyekee mbele ya Mungu aliyeumba mbingu na dunia, vinavyoonekana na visivyoonekana. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana kulitukuza jina lako, maana wewe peke yako unatukuka. Tumekubali na tumeona kwamba kulala kuamuka ni kwa neema na fadhili zako zinazodumu. Hatukuwa bora wala hatukuwa watakatifu kuwazidi hao ambao tayari wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Kuna ambao tumepewa taarifa, kuna ambao tumekuwa tunawafahamu, kuna ambao sisi wenyewe tumewasindikiza. Na ndio maana muda na saa hii tumeelewa kila jambo linatendeka kama utakavyo, na ndio maana tukubalie tuamke kifudifudi chini ya msalaba mtakatifu wa mwanako Yesu Kristo. Tunakuja mbele zako Bwana Yesu, tunaileta mioyo yetu mbele zako, tunaomba peleleza, maana unafahamu mawazo yetu, unafahamu fikiria zetu, matendo yetu na yajua. Hatuweza tukajificha mbele zako, na ndio maana tunasema tufanye utakavyo. Tunasema utuoshe na ututakase, utufue kama mfuaji anavyofua nguo akihakikisha nguo zake zinakuwa nyeupe. Na hivyo hivyo ndivyo mioyo yetu iko mbele zako, iko mikononi mwako Bwana Yesu. Tunaomba tufinyange, tufue na sisi tuweze ustahili mbele zako. Tunakisogelea kijito cha utakaso, maana bomba lako linalotiririka masaa 24, bomba isiyokauka ni bomba ya damu yako ya thamani Bwana Yesu. Tunaomba muoshe mmoja baada ya mwingine, tufinyange utakavyo, tufanye utakavyo, hatutoke mahali hapa bila kuoshwa, bila kutakasika, maana maombi ya mwenye dhambi ni kelele tupu. Tunaitarabasaka turobo sakrabasiko turobo shikrabasaka turobo. Kwa damu yako Bwana Yesu tunafanywa huru. Kwa damu yako Bwana Yesu tunaweza ustahili mbele zako, maana ninaomba ukamuoshe mmoja baada ya mwingine. Tuko mbele zako, maana tunakubali kuogelea katika kisima cha damu yako Bwana Yesu. Tunakubali kuogelea ili tutoke tulishaoshwa, tuko tunastahili mbele zako. Asante Bwana Yesu, maana unachokiweka huru kinakuwa huru, nasi tumefanywa huru kwa damu yako ya thamani, na tunahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu. Achilia Roho wako aweze kuwa mtawala wa siku ya leo. Karibu Roho Mtakatifu, ratibu maombi ya siku ya leo. Karibu mwangaza, nuru utuangazie. Karibu mwalimu mwema utufundishe siku ya leo. Karibu Roho wa faraja utufariji, ufariji mmoja baada ya mwingine anahitaji ufarijika. Karibu Roho wa furaha utujaze furaha ndani ya mioyo yetu.
Karibu utuwezeshe, karibu na karama na vipaji tunavyohitaji kwa ajili ya kuendelea kuijenga kanisa. Karibu Roho Mtakatifu utende yale ambayo umekusudia kuyatenda katika siku ya leo. Asante, nina imani na wewe Roho wa Bwana, maana ukikuwa mahali hapa, wewe ndio kiongozi, wewe ndio mwangaza, wewe ndio mwalimu wa ukweli, wewe ndio mwalimu asiyoshindwa na kitu. Karibuni utufundishe na utuleweshe. Ndiyo, Mwenyezi Mungu, nami niko mbele zako, sio kwa ajili ya mazoea wala sio kwa ajili mimi nionekane, ila ni kwa ajili uonekane katika neno lako, na ni kwa ajili ya kutimiza huduma uliyoweka ndani yangu. Basi nakuomba nijaze maarifa yako na hekima yako. Niko mahali hapa, nitumie kama chombo. Karibuni ndani yangu, uzungumze na mtoto wako wa kiume na kike kama umekusudia uzungumza naye. Sante Bwana Yesu, na kwako uko mahali hapa basi, nami ninaamuru kwa jina lako Bwana Yesu, maana Ibilisi asikia hana mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu mahali popote alipo, kwa sababu kuanzia saa hii, maana dakika hii na sekunda hii, kila mbinu ambazo angeweza kutumia kuweza kuizuru ibada ya maombi au kumzuru msikilizaji wangu, robokosika, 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 amenyanganywa, amenyanganywa, amenyanganywa kupitia jina lililo juu ya majina yote, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu. Nami nina imani kama tumeanza na wewe kama Alfa na tutamafika mwisho kama Omega. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande ine za dunia. Ujumbe wa leo unakuja tena kutusaidia, maana unakuja kututia faraja, kutupa faraja, kutupa matumaini kama tunapomulilia Mwenyezi Mungu, na hata kabla tujamwita Mungu anayajua machozi yetu, Mungu anajua mateso yetu, Mungu anajua tabu kunapitia kaka na dada, anajua machozi huku nalia katika muda na saa hii, anajua shida lako, maana ambapo hata hujui Mungu anahafahamu. Karibuni katika neno la Mungu inayotoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 3. Napenda nisome mstari wa 6 hadi wa 10, nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kisha Mungu akamwambia, mimi ndimi Mungu wa baba yako, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Mose akaufunika uso wake kwa kuwa aliogopa kumwangalia Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia, nimeyaona mateso ya watu wangu walioko nchi Misri, na nimesikia kilio chao kinachosababishwa na wanyapara wao. Najua mateso yao, na hivyo nimeshuka ili niwaokoe mikononi mwa Wamisri. Nitawatoa humo nchini na kuwapeleka katika nchi nzuri na kubwa, nchi inayotiririka maziwa na asali, nchi ya Wakanani, ya Wahiti, Waamori, Waperizi, Wahivi na Wayebusi. Nami kilio cha Waisraeli kimenifikia, nimeona jinsi Wamisri wanavyowatesa. Sasa nitakutuma kwa Farao ili uwatoe watu wangu, watu hao wa Israeli kutoka nchi Misri. Hilo ndilo neno la Bwana. Amina.
Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa ujumbe wa leo, ambao tunaposikia neno inayoleta faraja, neno inayokuja kutuponya, neno inayokuja kututoa katika vifungo ambayo tumefungwa. Mungu anasema, alipokuwa anazungumza na Musa, alianza kumwambia jina lake. Alimwambia, mimi ni Mungu wa baba zako, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Ukiendelea kusoma utaona kwamba nasema hilo ndilo jina langu kizazi na kizazi, watakaponiita nami nitaitika. Mungu asiyebadilika. Ndugu zangu, inawezekana huku nayapitia magumu, huku napita na wewe katika mateso, katika tabu. Umezaraulika kwa sababu naitwa tasa leo. Umezaraulika, haujui ufanye namna gani, haujui wende wapi. Dunia imegeuka kuwa ndogo kwako kwa ajili ya mateso, kwa ajili ya taarifa umepewa na madaktari. Lakini leo nakwambia kwamba neno la Mungu nasema, nimesikia, nimekiona, nimeyaona mateso yako, nimesikia mateso yako, maana nitashuka kuweza kutawala, nitakuja kukusaidia. Alikuwa anazungumza kwa wana wa Israeli, alikuwa anazungumza na kusema kwamba kisha Mwenyezi Mungu akamwambia, nimeyaona mateso. Sema kuona, amejionea mwenyewe, ameyaona mateso kunayapitia kaka na dada, mateso ya magonjwa, mateso ya ndoa yako, mateso ya familia yako, mateso ya bosi wako hapo ofisini, hapo kazini. Mungu ameyaona na atavumilia, hatavumilia. Mungu atavumilia. Hakika atakapokutawala, hakika atakapokutoa katika vifungo ambavyo vimekufunga. Leo vimefunga ndoa yako, ndoa yake imefungwa kwa sababu ya usharati, kwa sababu ya ulevi, kwa sababu ya tamaa. Mungu ameyaona mateso unayoyateseka katika familia yako, katika ndoa yako. Mungu ameona jinsi kunateseka kwa sababu haujapata mtoto, unaitwa tasa, kwa sababu mimba inapoingia inaporomoka, inaporomoka. Nimeyaona mateso ya watu wangu. Akamwambia Musa, nimeyaona mateso ya watu wangu, maana nitakutuma wende kwa Farao, wende kuwatoa watu wangu. Nitawapa nchi nzuri, nitawapa nchi kubwa ambaye inatiririka asali, ambaye ni nchi ya maziwa na inatiririka asali. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Unakubali leo Yesu aliyokufia msalabani kanaweza kukutoa katika hali yoyote uko nayo. Unakubali kaka na dada, kama Yesu ambaye amekufia, ambaye amenifia, ambaye amekubali utundikwe msalabani kwa ajili yangu, anaweza kukutoa mahali popote uko nayo, katika mateso yako kunayapitia. Anaweza kuponya magonjwa haya ambaye madaktari wameshindwa, madawa uliyopewa wameshindwa, unangojea mauti, haujui ufanye namna gani. Lakini inawezekana bado hujaelewa huyu Yesu tunaomzungumza, bado ungali na mashaka. Paulo akasema katika Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20, akasema kwamba sio mimi naishi, lakini Kristo naishi ndani yangu. Maisha ninayoishi, ninaishi maisha ya imani ambayo nayotoa kwa yule ambaye ametoa uhai wake, maana Kristo kwa ajili yangu. Wewe unaishi kwa imani, unaamini kama Kristo ametoa maisha yake kwa ajili ya wewe. Mimi ninakubali alipigiliwa misumari kwa ajili yangu, alitundikwa msalabani kwa ajili yangu. Wewe unasemaje kaka na dada? Wewe babu unafikiria namna gani? Unaelewa kama Yesu anaishi leo? Unaamini kama Bwana wetu Yesu Kristo yuko karibu yetu, atusaidie, atuwezeshe, atufariji, atuponye, atufungue katika vifungo. Unasema namna gani siku ya leo? Naomba Mungu amesikia kilio chako. Mungu amejionea mwenyewe, maana hana haja ya kuelezewa. Ameyaona mateso yako, ameona jinsi unavyoonewa, ameona jinsi unavyoteseka, ameona jinsi unavyolia usiku na mchana. Ameyaona machozi yako, ameona jinsi unavyoukandamiza, ameona jinsi unavyokuonea, anaona jinsi unavyokunyanyasa. Anahitaji kusaidia. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ambao unapita katika magumu, inawezekana hata mahakamani umeitiwa, umemaliza muda kadhalika, miaka zika ndani ya jeri, ndani ya gereza. Unaona nini mbele zako? Unaona kutawaliwa, unaona kufunguliwa, unaona mauti, unaona kushindwa, unaona nini kaka na dada? Mungu akasema nimeyaona mateso yako, maana akasema nimesikia kilio chao kinachosababishwa na wanyapara wao, nimeyaona. Naye ameona mateso yako, ameona kilio chako kinachosababishwa na maadui wako ambao wanapanga mipango juu yako, ambao wanakuandalia mauti, lakini Mungu amewaona, ameona mipango yao, ameona machozi yako unapendea kulia. Usiogope wala usifadhaike, lakini unachokifanya, simama imara ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kutawaliwa kupo, jibu ipo. Bwana wa mabwana ameyaona mateso yako, ameona shida lako, na ndio alivyoona teso ya wana wa Israeli wa Misri wanavyokuwa wanateseka. Wana wa Israeli walitesekea huko Misri, walikuwa wanateseka, walikuwa wanawatumikisha kama umbwa, kama hawafai, walikuwa wanawatesa, wanawaonea. Inawezekana leo unaonewa, unakanyagwa, unaonekana haufai, unakanyagwa, unatesea ndani ya familia yako, unaonewa hapo kazini. Ulipokuwa umeandaliwa kupandishwa cheo, wengine wanachinyiza, wanakuweka chini. Unapoandaliwa kupata kazi, wanasema hapana. Mungu ameyaona mateso yako, ameona kilio chako, maana kutawaliwa kupo. Simama imara mbele ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye amekupenda, ambaye amenipenda kabla sijamtambua, ambao alikupenda kabla hujamtambua. Alitulipia deni, alitulipia deni ya maovu yetu, akaifungua njia ya kuelekea katika uhai, akaifungua njia ya kuelekea mbinguni, njia ya uhai bila kutoa fedha yoyote. Amesikia kilio chako, usijisumbue, lakini ukuwe imara mbele zake. Ogopa maovu, ogopa dhambi, usitegemee binadamu. Wengi wametegemea binadamu na wameshindwa, wakifikiri kwamba atafanikiwa. Wametegemea waganga wa kienyeji, wakawategemea kama atapata watoto, wakawategemea kwamba ataolewa, wakawategemea kwamba watapata kazi, wakawategemea kwamba watakuwa na maisha mazuri ndani ya ndoa, watapata amani ndani ya ndoa. Tegemea Bwana Yesu, tegemea Bwana Yesu wa Nazareti. Yeye sio binadamu, yanaweza kusaidia, anaweza kupa amani ambayo unayatamani ndani ya ndoa yako, anaweza kupa mwanaume mwema ambaye unamtamani, maana najua mwanaume mwema anaweza kupa mke mwema, anaweza kupa kazi, anaweza kuheshimisha hapo kazini. Kubali kusimama imara mbele ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kubali kusimama imara. Kubali maadui wako watashindwa, na wewe utashinda, na utamtukuza Mwenyezi Mungu. Naomba neno la leo ikakutie nguvu tena. Mungu akamtuma Mose, akaokoa, akawatoa watu wake wa Israeli wakatoka katika Misri kwenye mateso ya Farao. Na wewe atautoa katika mateso kunateseka. Mungu atakufungua katika vifungo ambao umefungwa.
Mungu atakufungua akili yako. Usiogope wala usifadhaike. Mwenye masikio akasikie. Ujumbe huu ukuletee furaha tena, ukuletee usimama imara mbele ya Bwana, ukuletee kumpenda Mungu zaidi, ambaye anaona mateso yetu, ambaye anaona shida zetu, ambaye anaona magonjwa yetu, ambaye anaona afya zetu, anaona viungo vyetu, anaona damu yetu, anatufahamu kabla tujazaliwa. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Mwenye masikio akasikia ujumbe huu ambao unaweza kumrudishia tena amani na nguvu ya kuomba na kumrudia Mwenyezi Mungu na kujua msaada wetu natoa kwa Mungu aliyoziumba mbingu na dunia. Ikiwa umeguswa na umeamuru kusimama imara, umeamuru kuacha waganga wa kienyeji, umeamuru kuacha yale ambayo kunayapitia, maana umeamuru kuacha ushirikina, umeamuru kuacha uzinzi, usharati, umeamuru kuacha ulevi, kuvuta bangi, umeacha kutegemea madawa ambayo unapewa na waganga wa kienyeji, basi piga magoti, ufunga macho, nikuongoze katika sala hii fupi. Wewe ambaye umeamuru kuanza upya, rudilia maneno haya, sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile nilizozifahamu. Taja jina lako, maana mimi kuanzia leo Jumanne tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka wa 2024 nimekubali Bwana Yesu, muda wote ninaobakiza kuishi hapa ugeneni, maana yake hapa ulimwenguni, karibuni ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Ongera sana wewe ambao umekubali kubadilika, umekubali kuanza upya kabisa. Ongera sana kaka na dada. Na muda huu basi tunaenda kuomba. Ninaenda kuombea Mungu akuponye, Mungu akusaidie katika hali yoyote kunaipitia, ikiwa ni hali ya ndoa, ikiwa ni hali ya magonjwa, ikiwa ni hali ya kesi, ikiwa umenyanyasiwa, ikiwa umeitwa tasa miaka kadhalika, Mungu aende kukuponya, Mungu akusaidie. Tunaenda kuomba. Ikiwa ni mgonjwa, utaweka mkono ambapo naumia, au utamwekea mikono yule ambaye unamuunguza hospitalini au nyumbani. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninao sababu ya kusema asante kwa ajili ya ujumbe wa leo, ujumbe wa faraja, maana umekisikia kilio cha watoto wako, umekiona, umeona mateso wanayoteseka katika familia zao, umeona mateso wanayoteseka ndani ya nyumba zao, umeona mateso wanayoteseka kazini, umeona magonjwa jinsi ambavyo yamewatesa, na umesema utashuka wewe mwenyewe kwenda kuwasaidia. Kuna ambaye amekungojea muda na saa hii kwa sababu ya magonjwa, vidonda vya tumbo, magonjwa ya kansa, magonjwa yanayosababishwa na kisukari, anayosababishwa na madonda ambaye wamefanya kila aina lakini apone, anasababishwa magonjwa yanayosababishwa na ushirikina kila aina Bwana. Wengine presha zimewasumbua, wengine kisukari, wengine kansa, wengine ukimwi na magonjwa ambayo hawajui hata ni magonjwa gani. Naomba Bwana Yesu, wewe ambaye umesema nimeshuka, nimeshuka kuweza kuwasaidia, nimeona mateso yao, umeona shida zao. Naomba nyosha mkono moja na saa hii juu ya mama huyu na baba huyo ambaye amekuwa muda mrefu ndani ya kitanda, amekuwa muda mrefu hapo hospitalini, amekuwa muda mrefu asimame, amekumbwa na paralizi, magonjwa ya macho, ya kichwa, magobo sakraba sakrobo shikraba sakraba sakrobo bokrobo sakraba sakrobo sakrobo bosharaba sakrobo sakraba.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ambaye Bwana Yesu ni mkombozi wa ulimwenguni, wewe ambaye tumepewa tuweze kufunguliwa, basi naleta mmoja baada ya mwingine ambaye amefungwa na magonjwa, magonjwa sugu, magonjwa ya kansa, magonjwa ya figo, magonjwa ya mahini, magonjwa ya estoma, magonjwa ya macho. Macho ameteswa muda mrefu, ametumia kila aina, amenunua hata miwani, lakini maumivu yanaendelea. Yesu wa Nazareti siyoshindwa. Naomba muguse, gusa macho yake, wengine gusa masikio yao, ingiza vidole vyako ndani ya masikio yao, masikio yakafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, macho yakaweze kupokea uponyaji kwa jina la Yesu wa Nazareti. Bwana, nyosha mbavu za baba huyo, nyosha mbavu za mama huyo, gusa tumbo zao. Inawezekana tumbo imevimba, inawezekana una vidonda ndani ya tumbo, wamekwambia tena, wengine wameambiwa ngoje mauti. Yesu wa uzima, maana ninaita Yesu wa uzima, achilia damu yako ikanene uzima. Aboshara basaka roboshira basaka bokondoro bosaka bakandira basaka rikoro bosika rikoro bosika. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nitangaze uzima, nitangaze uzima, nitangaze uzima unaopatikana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ambaye tumepewa. Maandiko yanasema katika Matendo ya Mitume sura ya 4 ule mstari wa 12, maana binadamu hajapewa jina lingine ambaye anaweza kuokolewamo, ambaye tunaweza uponyamo, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa wafalme, King of Kings, Jesus Christ, Yesu wa Nazareti. Enda ugusa mmoja baada ya mwingine, tembea kwenye mahoti. Wengi walioko hospitalini ambao wameteseka, umeyaona mateso yao, umeona kilio cha mama huyo, dada huyo ambaye analia usiku na mchana kwa ajili ya mateso ya magonjwa. Yesu wa Nazareti, enda ugusa katika siku ya leo. Basi nitangaze uzima, nitangaze utawaliwa, nitangaze nuru. Wewe peke yako ndio nuru. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao unaenda kuwagusa, kwa wale ambao unaenda kuwaponya, waone ambao wameitwa tasa. Unaona wale ambao wamesema wametesa katika mafamilia, maana wameungana wawafukuze. Usinyamanze kimya. Wewe ambao ni muumbaji, unaweza kufungua tumbo hiyo. Tumeona wengine ukiwafungua, fungua mama huyo ambaye amekuwa tasa miaka 5, miaka 7, miaka 8, miaka 10, wengine 12, wengine 15. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu, roboshira roboshira basa roboshira basa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaamuru tumbo hiyo ambaye ilikuwa itoa matunda ya ndoa, basi kafunguke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wasaidie Bwana Yesu, unahitaji kazi, watembelee Bwana Yesu, kawawezeshe. Umeona mateso ya familia, maana wana chochote cha kuweza kulisha familia. Muwezeshe baba huyo, mama huyo, umupe kazi, aweze kufanya kazi, aweze kutunza familia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wasaidie wanafunzi, wawezeshe katika mitihani yao, wasaidie wanahitaji kuoa na kuolewa. Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, walioambiwa wataolewa wakaolewe. Wewe ndio unaojua, maana kila binadamu ndio unaunganisha. Wewe peke yako unaunganisha ndoa. Sante Bwana Yesu. Gusa walio wajawazito, gusa tumbo zao, gusa viumbe vilimo ndani yao, liwezeshe Bwana Yesu, wirekebeshe Bwana Yesu, wawezeshe na wajifungue salama. Wasaidie Bwana waliokuwa na promosha mimba, maana mimba ambayo kuna muda na saa hii, kwa jina la Yesu natamka uzima, ninatabiri uzima juu ya kiumbe kimo ndani yako. Haijaisha ilikuwa inaporomoka kwa wiki 2, wiki 3, kwa mwezi, kwa miezi 2, nakatara kwa jina la Yesu, nakatara, maana Ibilisi amenyang'anywa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Bwana Yesu. Sante mfalme mwema, basi utukufu ni wako. Bariki watumishi wa Mungu, wabariki viongozi, Ongoze kwa hekima inayotoka kwako, ili tuweze kuishi katika mataifa ya amani. Sante mfalme mwema. Basi tunajifunia kwa damu yako ya thamani. Yesu Kristo, tunakuamini wewe ni mfalme. Tunaomba utembee nasi katika wiki hii kama watoto, kama nasi tutembee kama watoto wa mfalme, tukiwa pamoja na wewe. Tawala fikiria zetu, mawazo yetu, tawala roho zetu, ili kila tunaolifanya lote likatawaliwe na wewe. Basi nimeomba kwa machache haya, ninaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu. Basi ninaendelea kumshukuru yule yote ambaye anaendelea kuniombea, anaendelea kuniombea ili katika huduma hii. Ndugu zangu, huduma hii najua Ibilisi afurahie kama huduma hii, na ndio maana kila mara ninasema wewe unaopokea ujumbe huu, endelea kuniombea usiku na mchana, ili Mungu aendelee kuniibia siri, Mungu aendelee kuniongoza. Usisahau kuniombea kaka na dada. Nawashukuru sana wale wanaoniombea, wanaoniambia wananiombea, wanajiachilia, wanaacha kula na kunywa kwa ajili ya kuombea huduma hii. Mungu awabariki, Mungu awape afya, Mungu awape neema ya kumaliza vema. Barikiwe sana mtoto wa Mungu. Tuzidi kuombeana na tuende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Mungu anakupenda na mimi ninakupenda. Ninakutakia wiki njema, nakutakia siku njema. Mungu akiniruhusu tena, akinipa nafasi, tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Amina.
Inua mkono wako, endelea kuomba. Shadarabababaka. Rabababa shekelebebeka. Elebe shandarababaka. Elebe shandarababaka. Shadarababakota rababaka. Shakarababakota. Weka mkono wako mmoja kifuani mwako, jiweke mkono, omba nia ya Kristo, omba nia ya Kristo ndani yako. Anasema.